Kwa mujibu wa African Fact Zone wanasema kwamba Tanzania ni nchi ya tatu kwa wanawake wazuri zaidi barani Afrika. And of course Kenya ndiyo nchi ya kwanza ambayo imejumuisha kundi la wanawake wazuri zaidi ambao wanapatikana barani Afrika. So leo nikaona sio mbaya tutazame kwa hawa warembo wa Bongo ambao wametufanya tushike nafasi ya tatu na tuangalie hivi Kenya kweli wametupita? Kenya kweli wana huo urembo wa kushika nafasi ya kwanza barani Afrika wanawake warembo zaidi. So let us see. So kwa bongo bongo, kibongo bongo ukizungumzia wanawake warembo zaidi ambao ni mastaa, huwezi acha kulitaja jina la Hamisa Mobetto. Na Hamisa Mobetto tunamfahamu kwamba huyu ni kivutio cha utalii, wanamuita hivyo. Wananzengo wamempa hilo jina kutokana na mavazi yake, maisha yake na bata ambalo anakula ni bata fulani hivi expensive sana. And of course ukitazama watu ambao pia Hamisa Mobetto amedate nao, unaweza ukaona ni kwa nini watu wamemuita kivutio cha utalii cha taifa, si ndio? So Hamisa Mobetto bwana ana staili tofauti tofauti ambazo zinamfanya aonekane mzuri zaidi. Kwanza ukiangalia umbo lake na shepu kali, lakini pia macho yake ndio ambayo yamekuwa yakiwavutia watu wengi. Kama unakumbuka vizuri, Kevin Sowax, yule mpenzi wake ambaye alikuwa anatokea Nigeria kama nitakuwa sikosei, alimpendea Hamisa Mobetto macho, si ndio? So hiko ni kitu ambacho kinamfanya Hamisa Mobetto azidi kuonekana mzuri zaidi. So unaweza ukaimagine ni Mkenya gani ambaye anaifikia hii level ya Hamisa Mobetto, lakini kwa mujibu wa African Fact Zone wanasema kwamba sisi ni nchi ya tatu. So tumeanza kumtazama Hamisa Mobetto, ni miongoni mwa warembo ambao wanapatikana Bongo. Tuangalie kwa star mwingine ambaye ni mkali na ametufanya tushike nafasi ya tatu, na hapa tunamtazama Karen Simba kaingia kwenye listi yetu pia, na Karen Simba bwana tunamfahamu vizuri kabisa. Huyu ni mwigizaji lakini pia ni video vixen kwa ambao wamewahi kuitazama video ya Harmonize ya Single Again. Huyu ndio alikuwa video vixen kwenye ile ngoma. So ukizungumzia warembo ambao wanapatikana Tanzania, huwezi acha kulitaja jina la Karen Simba. Ni mrembo ambaye amebarikiwa vitu vingi sana. And of course moja kati ya kitu ambacho kinazungumziwa sana kutoka kwake ni mwili wake, nazungumzia shape yake. Wengi ambao wanamfahamu hatuwezi kuweka maelezo mengi sana kwa sababu Karen Simba anajulikana ni mrembo aina gani, ana shape ambayo imemkaa vizuri sana, lakini pia moja kati ya kitu ambacho watu wengi wanakipenda kutoka kwake ni sura yake. Ana sura fulani hivi ya kitofauti kabisa, yani ukimtazama unaweza kuona kwamba huyu ni mtoto fulani hivi wa 2000, unaweza kusema vitu kama hivyo, lakini ni bidada fulani hivi ambaye kidogo imeenda na ana mtoto mmoja. So Karen Simba pia ni miongoni mwa warembo ambao wanapatikana Bongo na ndio ambao wametufanya tushike nafasi ya tatu kwenye bara la Afrika kwa uzuri zaidi, na ni miongoni mwa warembo sana ambao tunajivunia katika nchi yetu. So Karen Simba ameingia kwenye listi yetu na tumemtazama hapo. And of course yeye unaweza ukamvesha style yoyote, fashion yoyote na inamkaa vizuri sana. Lakini yeye kama yeye, kitu ambacho anapenda kukivaa sana au vitu ambavyo anapenda kuvivaa na vinamtoa ni magauni, kwa sababu akivaa gauni shape yake ndio inaonekana vizuri sana. Na niwaibie siri moja tu, huyu ni shabiki mzuri mzuri kabisa wa timu ya Young Africans. So tumemtazama Karen Simba hapo, tuangalie mpaka nafasi inayofuata. And of course hapa tunaenda kumtazama Nandy kaingia kwenye list yetu pia. And of course unapomzungumzia Nandy unazungumza miongoni mwa warembo ambao tumebarikiwa kwenye hii nchi ya Tanzania. And of course hapa tunaweza tukajiuliza, yani kivipi Kenya wametupita na wamekaa kwenye nafasi ya kwanza. So sifa ambazo tumezitazama kwa hao warembo ambao wamepita hapo nyuma, Karen Simba pamoja na Hamisa Mobetto. Kwa Nandy kidogo sifa zake ni tofauti. Nandy suala la shape kidogo limekaa pembeni, lakini yeye ukizungumzia uzuri tumeanza kuona tokea kitambo sana mpaka leo hii tunafahamu Nandy ni mtu wa aina gani. Kuna watu ambao walisema kwamba Nandy baada ya kupata mtoto atabadilika, sura yake itakuwa na tofauti, lakini bado ana grow vizuri na sura yake Anaonekana vizuri na miongoni mwa warembo ambao wana ngozi kali sana Nandy, na ndio maana Billnass amedata mpaka leo hii, si ndio? So hapa inabidi tujiulize mara mbili mbili pia, Wakenya wanatufikia vipi kwa staili kama hii hapa ambayo tunaiona kwa Nandy. So Nandy ameingia kwenye list yetu na tumemtazama hapo, ni miongoni mwa warembo ambao tumebarikiwa kwenye nchi yetu ya Tanzania. Nafasi inayofuata hapa tunaenda kumtazama Malaika Cute ameingia kwenye list yetu pia, kwa ambao wamfahamu vizuri, huyu alikuwa ni mke wa Ricardo Momo, and of course ni miongoni mwa pisi ambazo zinapatikana kwenye nchi ya Bongo. So hapa bwana, inabidi tujiulize vizuri, wa Kenya wametupiga vipi gap mpaka kushika nafasi kwanza. Tunamfahamu vizuri kabisa Malaika Cute ni mrembo wa aina gani, ukizungumzia shape yake. Sasa hivi kafanya surgery mpaka ya mdomo, yani kuna namna anaonekana vizuri sana. Hebu bwana Nzengo, tuiangalie vizuri kwanza hii shape. Angalia mtoto alivyokuwa vizuri, afu anasema kwamba Wakenya wametupita. Wametupita vipi? I don't know. Lakini inawezekana pia African Fact Zone wameangalia vigezo vyao vingine ambavyo wao wameona vitakuwa bora zaidi. Lakini Bongo kuna pisi bwana, kuna watoto bwana, si ndio? So namuona Malaika Cute namna ambavyo alivyo, na ana vigezo vingi sana ambavyo vimetufanya tuingie nafasi ya tatu. So hizi ni miongoni mwa pisi ambazo zimetufanya tushike hiyo nafasi. So Malaika Cute tumemtazama hapo, tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Posh Queen kaingia kwenye list yetu pia, na unapomzungumzia Posh Queen unataja ile level ya kina Malaika Cute, ni miongoni mwa warembo ambao wana shape kubwa sana, na shape yake ndo ambayo imemvutia Harmonize, na mpaka sasa hivi wapo kwenye mahusiano, si ndio? So Posh Queen pia ukizungumzia rangi, mwili wake pia ambao unakubali nguo ya kila aina, unazungumzia pisi ambayo kila mchizi ambaye anaiona anatamani kuishi nayo. So sifahamu ni kwa nini tumeshika nafasi ya tatu Afrika kwa uzuri. Unajua hii ni Miss Bantu bwana, ya umbo lenyewe la OG naliona namna ambavyo lipo hapo, si ndio? So hiki kitu pia kimewakwaza wabongo wengi kushika nafasi ya tatu kwa uzuri barani Afrika kwa warembo, lakini so Posh Queen tumemtazama, tuangalie nafasi inayofuata, na pia tunaenda kumtazama Mimi Mars ndo ambaye anatufungia list yetu. Unajua Mimi Mars bwana ni miongoni mwa warembo ambao wana ule uzuri wa halisi kabisa, na ukiangalia nguo ambazo anazivaa zinamtoa, lakini pia vitu vingi sana ambavyo vinamfanya Mimi Mars aonekane vizuri, na ni miongoni mwa Sugar Queens ambao wanapendwa na watu wengi sana kutokana na muonekano wake na vitu vingi sana kutoka kwake ambavyo watu wengi wanavinjoy, si ndio? So Mimi Mars ndo ambaye anatufungia list yetu siku ya leo, miongoni mwa warembo ambao wanapatikana hapa Bongo, na ndio ambao wametufanya tumeshika nafasi ya tatu barani Afrika kwa mujibu wa African Fact Zone. Let me know on comment section, waweza kuniandikia ni mrembo yupi ambaye ni star ambaye unafahamu anaweza kuingia kwenye hii list na ambaye ametufanya tushike nafasi ya tatu kwa urembo barani Afrika kwa upande wa wanawake, si ndio? Let me know on comment section, uweze kuniandikia and make sure subscribe or turn on alama notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, endelea kusalia hapo kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Bye bye.